Namna ambavyo maandalizi ya timu hiyo yanavyokwenda, huku pia akizungumzia kuhusiana na wachezaji ambao ni majeruhi, lakini pamoja pia na maingizo mapya kwa maana wachezaji wapya ambao wamewasajili, lakini pia akimpa mkono wa pole golikipa Beno Kakolanya ambaye amefiwa na mama yake mzazi.
Yeah, we are working very well. This morning was our 14th session. We work hard. We work with a very good physical program. So we are happy. Just we have 2 or 3 players a little bit injury, and we have to be very carefully. Tadeo, Captain Bocco, and Josh Onyango. So we take care of them. It's not too much important. So we cannot complain. Like this, it is a good opportunity to see all the new players. They work very well. I'm very, very satisfied about their commitment. And they have to understand now what is Simba. We have organized a meeting on the Tuesday night evening to explain to the new player what is Simba, who are the fan of Simba. It's very important to control everything when you are a new player of Simba. But I'm really very, very happy. Like I said last time, the working condition are completely wonderful. The medical condition also. So we have to continue like this. So we learned this morning that Beno lose his mother. So it is very sad because we appreciate him too much and we are a family. So all our condolences to Beno and to his family. It's very important to act like a family, and myself like a father. He has father, he has mother, he has a brother here. So we support him a lot.
Kocha Didi Gomes da Rosa.
Ya kabisa. Jojobu, umemsikia Mwalimu Gomez, karibu.
Actually Gomez ameongea vitu vingi, lakini kimsingi ndo kama hivyo, bado watu wako kwenye ma pre-season yao. Taarifa kubwa tena hapo ya kushtukiza ni hiyo tu ya Beno Kakolanya, mingine ni ya kawaida
Ndio.
Tumpe pole pia.
kabisa. Hakuna analysis ya mechi, hakuna kitu kingine chochote kinachoendelea, mengine ni yale tu pre-season ambazo zinaendelea. Kwa hiyo taarifa kubwa hapo nadhani ndio inabaki ile ile ambayo kila mmoja anaifahamu ya Beno Kakolanya kupoteza mzazi basi, na tuna kingine tunazidi kumwombea.
Ndio.
Kwa hiyo hii yote ni changamoto katika watu ambao wako katika familia ya mpira. Beno kupoteza mama, kupoteza na mwalimu Kashasha, I think ni
Yes. Okay, kuna mtu amenitumia message hapa, mabadiliko ya benchi la ufundi pale kwa wale wasaidizi pamoja na kocha wa viungo hayana athari yoyote kwa Young Africans?
inaweza ikawepo, lakini bado nataka kuamini kwamba unajua assistant coach alikuja kwa call ya Nabi mwenyewe. Nabi ndo alipendekeza kuja na assistant coach wake.
Ndio.
Yule si assistant coach ambaye ameletwa na Yanga, amekuja na Nabi. Kwa hiyo kama unamwona Nabi yuko pale na assistant coach hayupo, basi jua kabisa lazima kuna idhini ambayo imetoka kwa Nabi mwenyewe kwamba okay, it's fine.
Au yalikuwa ni makubaliano yao.
No, hapakuwa na makubaliano.
Lakini
In short, to be honest, kulikuwa na mgogoro baina ya assistant coach pamoja na club ya Yanga yenyewe, alafu pamoja na yule mwingine fitness coach na Yanga. Kulikuwa na problem hapo. Problem ilikuwa inakujaje? Problem ni kwamba wale watu wawili walikuwa na bonus zao ambazo walikuwa wanadai, ambazo hawakuwa wamelipwa bado.
Sasa ndio tunakuja kwenye sababu ya huenda iliyopelekea waondoke.
Alafu yes, kwa walikuwa wanadai bonus zao ambazo kwa kipindi kirefu wenyewe wanasema walikuwa wanadai. Kwa hiyo walikuwa wanaulizia hizo. Imefika wakati ambao mpaka wamerudi majumbani waliambiwa wangetumiwa afu zikawa zikutumwa. Kwa hiyo wakati wa kurejea ulipofika wakaweka terms za kwamba tutakapokuwa tumelipwa stahiki zetu kwenye hizo bonus ndo tutaweza kurejea. Make no mistake kwamba yule fitness alikuwa na mkataba miezi 3 kwanza. Kwa hiyo yule licha ya kwamba kuna bonus zake alikuwa anadai, lakini pia mkataba wake ulikuwa umemalizika. Yule assistant Hamad ndo mkataba wake ulikuwa bado unasoma.
Lakini kama mkataba wake bado ulikuwa unasoma na yule alikuwa amekuja na Nabi, na Nabi mwenyewe amekuja pre-season na kuendelea na maisha mengine, that means kuna mazungumzo ambayo lazima atakuwa alishafanyika baina ya Nabi pamoja na uongozi wa club na kufikia hatua ya kusema okay fine, huyu tumwache.
Yeah.
Lakini mpaka timu inaenda Morocco, Hamad anafahamu kama timu inaenda Morocco. Lakini siku ya kwenda Morocco na kila kitu mpaka timu inafika kule, Hamad alikuwa hana ticket ya kwenda Morocco. It's like naye alikuwa yuko puzzled, haelewi kwamba sijatumiwa tiketi ya kwenda camp Morocco na nafahamu kama timu inaenda kwa arrive kwenye camp Morocco. Mtu ambaye ni head coach wake, head wake Nabi, yeye ameshatumiwa ticket, amesha arrive Morocco, alafu hamna kitu kingine kinachoendelea. So you can see kwamba hapo lazima kulikuwa na communication kwanza baina ya Nabi pamoja na uongozi. Kama bwana vipi vipi, basi sawa tumle kichwa, terms zake zilikuwa hivi na hivi, okay fine.
Wakamla kichwa.
Aya, na ndo iko hivyo, iko open na sasa hivi imekuja kuwa wazi kama iko hivyo.
Public, yes.
So probably lazima Nabi atakuwa labda akatafuta assistant tena mwingine, ama la tutarudi kwenye yale mapendekezo ya mwanzo ya Yanga ya kwamba aje Nabi peke yake, assistant atapewa kutoka hapa. Sijui kwa sasa hapo wataamuaje Yanga kama analeta assistant mwingine kutoka nje ambaye atakuwa labda pendekezo la Nabi pia au pendekezo lao, kwa sababu kama uongozi wa club una possibility ya kutafuta mtu mwingine ambaye anahisi anaweza akawa assistant na CV yake akaiwasilisha kwa Nabi, na Nabi akaona okay fine, naweza nikafanya naye.
Na Jobu, niongezee kitu tu kwa ufupi. Nakumbuka fitness coach wa Simba tokea kipindi cha Ausens Patrick, akaja Siveni, hivi sasa yupo Gomez, ni yule yule, lakini Yanga tunaona mabadiliko ya hapa na pale.
Yeah, na nyuma alikuwa Raido bado.
Alikuja Edem yule Mgana yule, aliondoka pia.
Na kuna possibility kubwa Raido kurudi.
Okay.
Kuna possibility hiyo.
Okay.
Kwa sababu Raido yuko tayari kurudi.
Akaja pia Edem Mgana kijana yule,
Yeah, baada yeah.
na wakaachana naye.
Wakaachana naye.
Hivi sasa wao, kwa hiyo karibu watatu katika kipindi.
Okay. Tusubiri.